Baadhi ya wazazi hawataki, na inaweza ikawa ni neno kali sana, ama wanapata kigugumizi ama msongo wa mawazo kuwapa inawawia vigumu kuwapa elimu ya afya ya uzazi watoto wao.
Hawa inawawia vigumu.
Na nini faida za kuzungumza na mtoto wako kuhusu afya ya uzazi? Lakini je, njia gani nzuri unaweza ukaitumia kuzungumza na mtoto wako kuhusiana na afya ya uzazi ambazo unaweza ukazitumia? Tuko hapa na kaka yetu James Mlali, mtumishi wa Mungu. Naona anatuangalia tu. Kaka James, karibu.
Asante sana dada Rita Chualo na dada Yusta Msowoya,
Tumefurahi kuwa na wewe eti.
na mimi nifurahi sana kupata mwaliko wenu na kufika hapa, lakini pia mwanzo wa kipindi naona umechangamka, yani umekaa vizuri.
Yani bro James, ukijaga hapa kwenye Mamamia ili vibe
Yaani tukwambie tu kwamba yani hapa sio mwanzo.
Ndio.
utalikutaga tu. Yani sio kwamba ndo leo umetubahatisha, yani ndo tupo hivi hivi.
Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Basi nitaomba niwe nakuja mara kwa mara, manake
Njoo tukuambukize.
Karibu sana.
hii ni hali inaleta uchangamfu.
Tukuambukize.
Sana.
Yani ndo tupogo hivi hivi, Mungu ametusaidia mwenza. Sasa ona ma stress yako yalete hapa kwenye kipaza sauti.
Mwenzangu, haifai.
Inahusu. Eti you inahusu.
Haifai, haifai. Haifai.
Na bila shaka wasikilizaji wana enjoy, yani
Hakika.
Sana.
wanafurahia sana
Hakika.
Sana.
wanaposikiliza huko waliko, wanapata huu uchangamfu.
Washatuzoea, sisi ndo tunaupiga mwingi.
Na naona kweli mnaendeleza kupiga mwingi, na mada yenyewe ni mada yenyewe hasa, yani ni mada nzuri, ni mada mwafaka, ingawaje nimeona pia katika kuanza kwenu naona na nyinyi mnaendeleza ile ufumbo fumbo kidogo, kwa sababu kwa mfano mmetumia maneno magumu, kuvunja ungo, sijui kama watu wote wanajua maana ya kuvunja ungo,
Ndio.
Kwa mfano
Kupata
maana yake inaweza ikawa afadhali
tungesema kubale au
tuite bale.
kidogo kubalehe au vitu kama hivyo, yani kidogo tuweke
Okay.
Hali ya kueleweka kwa kila mmoja.
katika maneno ambayo mepesi kuelewa, ili tunapolizungumzia hiyo ni sehemu ya kuvunja ukimya katika
Alafu
Sawa sawa.
jamii.
okay.
Yeah.
Basi
Kwa hiyo
Sawa sawa.
eti mimi naonaga kama kuvunja ungo kwa mtoto wa kike, bale mtoto wa kiume. Yaani ndo
ni sawa kabisa.
Bale ni kwa kila, yani ni kwa, yani kwa wote, yes.
navyonaga. Wote wa kike na wa kiume. Okay. Sawa.
Wakati mwingine inatumika kupevuka kwa
Yes, kupevuka. Sawa sawa.
Oh,
wote,
Sawa sawa.
good.
lakini kama mlivyosema kuvunja ungo ni neno ambalo la kimafumbo kidogo, kwa sababu kwa maana ile halisi ni
Ndio.
Mimi nadhani tutumie hiyo ya kupevuka, imekaa vizuri zaidi.
kama
Sawa.
asante sana, asante sana.
Karibu.
Asante. Sasa katika maswali ambayo mmeyazungumzia, mimi nimeyavunja katika maswali matatu. Kuna lile la kwanza, kwa nini baadhi ya wazazi hawataki kuwapa elimu ya afya ya uzazi watoto wao? Halafu
Hivi hawataki au tunaruhusu kwamba hataki? Unajua iko nje ya uwezo wake. Hivi ni kuto kutaka kweli?
ya katika
Anaogopa, yani afu pia ukiangalia kulingana na mila na desturi, anaona kama vile
Anaogopa.
kabisa kabisa kabisa. Na katika kutafakari swali hili nilipokuwa najiandaa, nimepata point tatu za muhimu. Kwanza, ya kwanza kabisa ndio hiyo ambayo nimeizungumzia, ni kwamba hawana maarifa.
Okay.
Wazazi walio wengi hawana maarifa ya kutoa elimu hiyo, kwa sababu
Oh.
Sawa sawa.
kwanza wenyewe hawakupewa elimu hiyo, kwa hiyo hawakuandaliwa, kwa hiyo hawajui watazungumza namna gani na watoto wao kuhusu mambo hayo ambayo walio wengi tunayazungumzia katika mafumbo mafumbo.
Ndio. Ndio.
Na kutokana na hiyo, miaka ya nyuma kuna mradi uliandaliwa ambao ulifadhiliwa na USAID kama sikosei, ukatekelezwa na TMAC pamoja na wadau, au ulifadhiliwa na CDC, Center for Disease Control.
Ndio.
Na nilibahatika kuwa kwenye asasi ambayo ilikuwa moja ya watekelezaji, ingawa mimi sikuhusika moja kwa moja.
Okay. Sawa sawa.
Ulikuwa unaitwa Familia Inafaa. Huu mradi uliandaliwa kwa sababu iligunduliwa kwamba wazazi wengi hawakuwa na uwezo, yani zile skills, ule ujuzi wa kuzungumza na watoto wao kuhusu mambo haya. Kwa sababu ya pili ni mila na desturi pia, kwamba kuna miiko mingi, taboos, labda mwanaume huwezi kuongea na watoto wako mambo fulani, watoto wa kike au mama huwezi kuongea na watoto wa kiume mambo fulani kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kukosa maarifa.
Ndio.
Sababu ya pili ni hiyo miiko ambayo inatokana na mila na desturi na mipangilio ambayo imewekwa kwamba labda shangazi au
Na desturi zetu ndio anatakiwa.
Au bibi.
mjomba au kungwi, kwa mfano makabila mengine hiyo inasubiriwa mpaka wakati wa jando ndipo wataambiwa.
Yeah.
Kwa hiyo miaka yote ambayo kijana anakuwa au mvulana msichana anakuwa, anasubiri mpaka watakapofika wakati huo. Na ikitokea yamemtokea kabla hajaingia kwenye jando au unyago, basi ina maana kwamba anachanganyikiwa, hatajua namna ya kujisimamia. Lakini maarifa hayo pia hayakuwa yamewekwa katika mitaala ambayo inaeleweka kwamba wakiingia jando au unyago watapitia hili na hili na hili na hili ili wapate maarifa ya kutosha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sawa.
Mitaala tena.
yani haikuwekwa katika mitaala. Ni mzuri unapokuwa na mafunzo, ni mzuri uwe uongozwe na
Ukaweka kwenye
Uweke
mtaala.
mitaala.
kwenye mambo yana sawa sawa.
Vinginevyo hautajua amepitia nini, amepitia vya kutosha, amepata ujuzi unaotakiwa au hakupata.
Okay. Kwenye biology huwa wanagusiaga gusiaga kidogo.
Na ambayo ukienda sasa tena nayo pia unakuta, kwa sababu hiyo inakuwepo ni darasa la sita.
Kwenye biology kidogo nao
Kwa mfano kwa shule ya msingi wanaanza darasa la sita, alafu ukifika huku kwenye production kidato cha tatu, umeona nayo pia inaguswa guswa, yani ndio tunarudi kule kule ambapo alisema, yani mpaka umkute mwalimu fulani hivi ambaye mimi nakumbuka tulikuwa na mwalimu wetu mmoja, yani ule mwalimu yani tukasema yes, hapa tumepata kitu, lakini kuna wengine huko anakuambia bwana mwalimu wetu kwanza yeye mwenyewe anaona aibu.
Yeah. Ndio. Atazungumza kwa uwazi.
Kuna baadhi ya mwalimu yani yeye aliiruka hiyo topic akaandika tu notes wala hakwenda kuifafanua.
Kuongea.
ya, kwa hiyo hiyo ndio sababu ya tatu ambayo ni hofu, aibu, kwa sababu hana maarifa, kwa
Tatizo la kitaifa.
Naam.
sababu kuna miiko. Kwa hiyo inatokea pia hofu pamoja na aibu ya kuzungumza mambo hayo
Ndio.
Ndio.
inampata kiasi kwamba hata kama anatakiwa kuyazungumzia anaweza akayakwepa, au akiyazungumzia atayazungumzia kwa mafumbo, kwa kufumbafumba.
Ndio. Kwa kufumba fumba.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyu mlengwa ambaye alipaswa sasa apate maarifa na apate ujuzi wa kumwezesha kufanya maamuzi sahihi na stahiki wakati unaostahili, anakosa.
Ilitokea kweli. Elimu.
Anapopevuka pale.
Sasa akishayakosa basi inabidi aanze kuokota okota hapa na pale. Kwa mfano anayoyasikia labda kwenye mitandao au kwa wenzake makundirika au kutoka kwa wale ambao ni watu wabaya, wajumbe wabaya.
Ndio.
Kwa mfano kama mlivyokuwa mnazungumza hapa mwanzoni, binti alipokuwa anapevuka
Ndio.
We?
mkaanza kufikiria kuhusu wale uliowaita, na nadhani zamani tulipata kampeni nzuri ya fataki, mafataki wanaweza wakamwambia bwana, tunakupa elimu, tutakununulia pedi, you know?
Mafataki.
Hivyo.
Lakini nini watakachopata baada
Yeah.
Sawa sawa.
ya kutoa hizo huduma na elimu na maarifa gani watayatoa? Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo vinasababisha kimsingi ukosefu wa hiyo elimu. Kwa hiyo swali la kwanza ni hilo, sababu ni kukosa maarifa, mila na desturi ambazo zina miiko na pia hofu pamoja na aibu ambayo inatokana na hayo mambo mawili
Ndio.
Sasa tukibaki hapo kwenye kukosa maarifa kwa mzazi mlezi ambaye mtoto anataraji kwamba yeye ndo ampatie elimu ama ampatie maarifa yale kulingana na ile hali anayopitia.
yaliyotangulia.
Tukiachana na miaka ya nyuma kidogo, tuangalie hii miaka ya sasa hivi katika hicho kipengele cha kukosa maarifa, vipi hali ikoje? Yaani turudi miaka 10 kidogo, alafu tuangalie na sasa hivi kuna afadhali yoyote? Na hii teknolojia je, imeleta wepesi kwa watoto kupata maarifa kuhusiana na hilo, ama wazazi wameondolewa hofu kiasi kwamba wanaweza kuwapa sasa elimu hiyo watoto, ama kupitia hii mitandao, kupitia tovuti mbalimbali, sasa wao watajifunza, alafu na wao watakwenda kuwapa. Uafadhali ukoje? Yani na utofauti ukoje miaka 10 iliyopita na sasa hivi?
Nadhani tunaweza tukasema hakuna uafadhali
Jamani, na makelele yote haya na kuchangamka kote tulikochangamka.
kwa sababu nafikiri juhudi zinazoendelea zipo. Zipo juhudi za serikali, zipo juhudi za wadau, zipo juhudi za katika ngazi ya jamii, lakini nadhani sio za kutosha, kwa sababu kwanza wazazi na watoto hawana muda wa kutosha wa pamoja, na pili wazazi ambao hawajaandaliwa ni wengi zaidi kuliko wale ambao wameandaliwa.
Naam. Sawa sawa. Hilo ni kweli.
Oh.
Kwa hiyo bado pengo linabaki pale pale. Na tatu, kuna kiasi fulani cha upinzani au resistance ya baadhi ya wazazi ambao wanafikiri kwamba kuwapa elimu watoto ya afya ya uzazi ni kama kuwafungulia mlango wa kuambia nenda ukafanya hivi,
Ya afya ya uzazi unaokomaza.
Sawa sawa.
wakati ukweli ni kwamba kwa kila jambo ikiwemo afya ya uzazi kuna mambo ambayo ni chanya na kuna mambo ambayo ni hasi.
Ni hasi.
Na kwa hiyo watu wangepata ujuzi, wangepata maarifa, wangeweza kuzingatia kutoa elimu ambayo itawafanya watoto wapate maarifa chanya, kujua kwa mfano furaha inayotokana na wao kubadilika katika maisha kadri wanavyokuwa.
Okay.
Na kimsingi ukiangalia mtoto yote anapopata mabadiliko fulani katika maisha anakuwa na kiwango fulani cha furaha ambacho kinaongezeka katika maisha yake.
Ni kweli.
Hata kwa mfano tu kutoka darasa kwenda darasa, na ndio maana tunaona siku hizi mpaka chekechea watu wanafanyiwa
Ndio.
Wanafanyiwa mahafali.
graduation, wanavaa magauni, wanavaa makofia, majoho, basi
Wa majoho. Anajikuta mwamba.
anapata furaha na anahamasika
Sana sana.
Kumbe ndo kwanza chekechea.
kusonga mbele. Vivyo hivyo mabadiliko ambayo yanatokea katika mwili wa mtu ambayo Angeambiwa kwamba haya mabadiliko yana maana hii na hii na hii na hii, yanakuandaa kwa hiki na hiki na hiki na hiki.
Mwili nao. Mm.
Kwa hiyo inabidi ufanye hivi, namna ya kujenga mahusiano, namna ya kujiandaa kwa ajira, kupata elimu na kujiandaa kwa ajili ya ndoa na familia. Hivyo vitu vingeweza kumsaidia mtoto kuweza kujipanga vizuri, badala ya ukimya ambao unamfanya kila anapokutana na badiliko anaanza kujiuliza afanye nini,
Mm.
Ndio, anakuwa kwenye mtanziko.
au anaitikia isivyostahili, au kutumia ile njia ambayo ni negative ya wakati wote kuwatishia, bwana, kuna ukimwi, kuna VVU,
Mm. Kuna mimba.
Ndio.
kuna mimba zisizotarajiwa, kuna mambo ya zinaa.
Mm.
Yani hivyo vitisho vinaweza vikasaidia kwa muda tu, lakini huwa havisaidii kwa muda wa kutosha. Ile positive, ile elimu chanya inayomfanya mtu ajenge picha au taswira ya maisha yake ya mbele na nini cha kufanya kuelekea kule.
Mm.
Kama ulivyosema, kwa mfano, mtoto ajue kwamba labda anataka kuwa Rita Chiwalo ajaye, au kuwa Yusta Msowoya ajaye, au kuwa Samia Suluhu Hassan ajaye, Mheshimiwa Rais,
Ndio. Ndio. Msowoya ajaye. Wow, I love that. Hey, my president.
au kuwa viongozi wengine tunaofahamu kina Nyerere wajao.
Mhm.
Basi hiyo ni taswira ya mbele.
Ndio.
Lakini ili kufikia huko kuna hatua za kupitia, kuna mambo ya kufanya na kuna mambo ya kuepuka. Kwa ile elimu chanya au mafundisho chanya ndio ambayo yanasaidia hata mtu kuona ya kwamba yale ambayo ni hasi ya kuepukana nayo, basi ni muhimu kuepukana nayo ili niweze kutengeneza barabara yangu vizuri kuelekea huko ninakoelekea.
Msikilizaji, tuko na James Mlali. Huyu ni mshauri Mlali ni mshauri wa afya ya uzazi na malezi, na tunachokijadili kikubwa tunaangalia kwa nini baadhi ya wazazi wanakuwa na uoga, hofu, aibu, kunakuwa na hali fulani ya kushindikana hivi kuwapa elimu ya afya ya uzazi watoto wao.
Mlali.
Lakini pia tunakoendelea atatueleza faida za kuzungumza na mtoto wako awe wa kiume au wa kike, na njia gani nzuri. Hayo mambo mawili hayo tutayasisitizia, njia gani nzuri, yani jinsi, faida na njia gani nzuri kuitumia ili kuzungumza na mtoto wako pale anapofikia kubalehe ama kupevuka namna hiyo.
Mm. Kupevuka. Naam.
Kwa hiyo tutarejea kazi na dawa jamani, kwa tunapata mapumziko mafupi kidogo, tukirudi tunaendelea.
Kabisa.
Na kama utakuwa na lolote la kuzungumza, unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi, alafu sisi tutasoma hiyo meseji yako. Nambari ya kutuandikia ni 0683 82 966. Tukirejea. Karibu kama utakuwa unafungulia radio yako, ni Mamamia ya EastAfricaRadio. Mimi ni Rita Chiwalo, niko na Yusta Msowoya hapa, na leo tupo na James Mlali, ni mshauri wa afya ya uzazi na malezi. Tunajadili naye jambo kubwa jamani, nyie. Acha tu wewe mwenzetu, kama hujabarikiwa kulea, itakusaidia, itakupa mbinu za kusaidia itakapofika wakati na wewe unalea, jasho lisikutoke sana kama sisi. Maana kuna ile unapata stress mpaka kwenye viganja vya mikono jasho zinatoka, na kwenye miguu nyayo jasho zinatoka.
Nakwambia.
Cheze ya kulea wewe.
Haya.
Umeweka msingi mzuri kaka James Mlali, umeweka msingi mzuri kweli.
Asante sana.
Sasa mimi nilitamani moja kwa moja tu kwa wakati huu tuingie kwenye kile ambacho tulikiacha, tukasema tukirudi tutaanzia hapo, kwamba faida za kuzungumza na kijana wangu au binti yangu, na lakini pia njia gani ni nzuri niitumie. Na tukiwa nje kwenye kipaza sauti kuna kitu Yusta aliuliza hapa. Sijui Yusta urudie lile swali lako, maana tutaanzia hapo na kuendelea, kwamba
Yani tuanze kwenye swali.
kwenye kile ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba mara nyingi afya ya uzazi watoto wa kike kama vile wanapewa sana kuliko wanaume, watoto wa kiume.
Yani kwa sababu yani na ukiachana tu yani kwa yani maandalizi, yani bado zipo baadhi ya tamaduni wameweka ule utaratibu tofauti na vile mtoto wa kiume akipevuka, yani hakuna ule tuseme labda atachukuliwa atapelekwa kwa jandoni, atawekwa sijui siku kadhaa, aanze kupewa mafunzo ya kuandaliwa kwamba hapa umekuwa sasa hivi utakuja kuwa baba sijui nini nini nini. Sasa hivi hamna tena. Sasa hivi ukiangalia wengi wanapata ile suna kwa kupelekwa hospitali tofauti na miaka ya nyuma kidogo ilivyokuwa. Sasa tunaona yani kwa hizo jamii ambazo bado wana huu utaratibu, tunaona kama vile mtoto wa kike walau kidogo, japo kuna wengine wanalalamikia kwa namna ambavyo yani kwa namna ambavyo wanafikisha ile elimu kwamba tunaona, lakini bado katika jamii hizo tunaona bado katika jamii hizo, lakini walau mtoto wa kike anayo nafasi ya kupata elimu katika afya ya uzazi.
Ndio inaenda kumbomoa mtoto.
Ya, ni kweli kwamba Watoto wa kike wanapata fursa zaidi kwa sababu kama ambavyo tulikuwa tunaongea nje ya maiki, kwanza kabisa wenzetu jinsia ya kike mnaongea zaidi, yani mko wazi zaidi, mnawasiliana zaidi, lakini pia ukija kwa upande wa matokeo yanayoonekana na ya wazi yanawapata zaidi watoto
Mm. Mm.
Watoto wa kike.
wa kike au wanawake kuliko wanaume. Kwa mfano kama ni kubeba ujauzito, atabeba mtoto wa kike, kwa hiyo mabadiliko ya wazi yataonekana kwa mtoto wa kike kuliko kwa mwenzake wa kiume. Na hata wa kiume akiamua kutokuwajibika, kwa mfano kuna wale ambao wanakataa, hasa inapokuwa ni mimba kabla ya ndoa au nje ya ndoa, basi mwanaume kwa wakati fulani anaweza akaonekana hajahusika,
Mm.
Ndio.
lakini huyu wa kike hana namna ya kuficha. Kwa hiyo kumetokea kwamba msisitizo unakwenda zaidi kwa wale ambao wanapata athari za wazi na za moja kwa moja.
Sawa sawa.
Na hata ukiangalia masuala ya GBV, ya gender based violence, unyanyasaji wa kijinsia, juhudi zinalenga sana kwa kumlinda mtoto wa kike, kumlinda mwanamke kutokana na athari zinaenda lakini sasa tunapokuja kwenye jamii ambazo zimekuwa zikiandaa watoto wao,
Kwa mtoto wa kike. Zinazopata.
Mm.
kama ambavyo nilisema hapo nyuma, zile jamii zilikuwa zinafanya vizuri ingawaje hazikuwa na mitaala ambayo imeandikwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakukuwa na ile consistency ya mambo ambayo wanafundishwa.
Ni kweli.
Na nikiri tu kwamba mimi ni mmoja wa wanufaika wa mifumo hiyo.
Wow.
Nilipitia jando na kufundishwa kwa karibu mwezi mzima.
Oh.
Ah, hongera sana.
Kina Mlali ni watu wa wapi?
Kuna kina Mlali wa Morogoro wanaingia mpaka Dodoma na
Ah, wewe utakuwa wa Morogoro wewe.
Mami nikikuona hivi nakuona ni
kuna mikoa mingine.
Wewe wa Morogoro.
Mchaga hatari.
Hapana, mimi ni Mkaguru.
Huyo wa Morogoro huyo. Mkaguru ndio.
Mkaguru.
Na nikwambie tu kwa Morogoro mpaka kesho.
Wow.
Yaani mpaka kesho wanaume
Wanaume wana nani?
Mpaka le
wanapelekwa na watoto wa kike.
Wow, safi sana.
Yaani kwa Morogoro Wakaguru kwa Waluguru.
Wanafanya vizuri.
Wakaguru, Waluguru, hata Wagogo na hata watu wa
Wanazingatia sana. Yes. Yes.
Wa Makonde pia
Manyara.
Eh.
wanafanya.
Lakini niseme ya kwamba moja ya jamii ambazo zimesaidia sana katika kukomesha hasa ukeketaji ni makanisa.
Naam.
Katika mikoa ya Morogoro, makanisa yalichangia sana kupambana na jamii, yani
Eh. Kukomesha. Mm.
Sawa sawa.
kuielimisha jamii kwamba ukeketaji pamoja na kwamba ni mila ambayo kama kabila mnaipokea, lakini sio jambo
Mm.
Sio sawa.
la kimungu, sio sahihi.
Sawa sawa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo nilichotaka kusema sasa hapo mwanzo ni kwamba ile substance, yale mafundisho niliyopata mimi katika kizazi changu nikilinganisha na ninapouliza baba zangu kwa mfano ambao walienda wakakaa miezi 3 kwenye kambi, ilikuwa ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Walipata mafundisho mengi zaidi, sisi tulipata mafundisho kidogo, na tulifundishwa na vijana wenzetu ambao pia pamoja na kwamba wanawasiliana tunavyotaka, lakini hawakuwa na maarifa ambayo walikuwa
Kidogo. Kwa hiyo unaona kabisa
Lakini si
yanatosha.
katika ile elimu unaona
haba.
Si haba.
kabisa kuna kitu kinakosekana.
Si haba. So umeona sasa James Mlali tuliye naye hapa ni bora kweli, anatusaidia.
Ni kweli. Sasa ilipokuja ya
Kwa hiyo si haba.
Na kwa upande wako watoto wako vipi?
kupeleka hospitali sasa, ilipokuja ya kupeleka hospitali sasa, hiyo ndio tena ndio imepunguza zaidi.
Mm. Ndo kabisa.
Sasa inapokuja kwenye watoto, kilichotokea kwenye watoto, mimi nimebarikiwa kuwa na watoto wa kike wote, na namshukuru mke wangu amefanya kazi kubwa sana
Wow.
Don't tell me.
kuwalea, na kanisa pia limesaidia sana kuwafundisha wote.
Hongera sana.
Sasa hivi mmoja ameshahitimu chuo na
Hongera sana.
Wow.
mwingine yuko mwaka wa 4 chuo, atamaliza mwaka wake wa 5,
Safi sana.
Wow.
na wamepita katika kipindi hicho vizuri na salama kabisa.
Safi.
Sikufanya juhudi kubwa, siwezi kujisifu, sikufanya juhudi kubwa, mke
Mm.
Mama ndo alifanya juhudi kubwa.
wangu ndiye alifanya juhudi kubwa pamoja na wenzangu kanisani.
Safi sana. Mm.
Lakini kwa kweli niseme ya kwamba sasa hivi jamii zinapata changamoto kwa sababu kwa mfano makambi ya jando yalikuwa yanafanyika hasa vijijini, lakini baada ya kuhamia mijini tumekuja kufanya kazi mijini,
Ndio. Mm.
Ndio.
ule mfumo umesambaratika.
Umeingiliwa na mambo mengi.
Hakuna namna ya kuhudumisha.
Sasa mimi hapo hapo niulize. Kwa hiyo ni jando na unyago peke yake ndio ilikuwa ndio njia nzuri ya kuzungumza na mtoto, maana tutafanya nini? Tuko mjini sasa.
Hiyo ilikuwa ndio njia rasmi.
Eh.
Okay.
Ilikuwa ndio njia rasmi ambayo ilikuwa inatambulika katika jamii hizo. Lakini kwa upande wa wasichana walikuwa kama walikuwa wakikeketwa, walikuwa wanafundishwa wakati wa kukeketwa, lakini pia wakati wanapovunja ungo wanafundishwa, na wakati anapoandaliwa kama mwali kwa ajili ya ndoa pia anafundishwa.
Mm. Wanafundishwa. Kama mwali, yes, anafundishwa.
Kwa hiyo
Aya, tutumie
Mm.
walikuwa na program.
njia gani sasa hivi?
Kwa sasa ni lazima tuangalie sasa njia ambazo zinazoendana na wakati.
Sawa sawa.
Na njia zinazoendana na wakati, kabla sijazitaja, Nizungumze kwanza faida, kwa sababu hilo swali nilikuwa sijali.
Sawa, sawa.
Faida ya kuongea na watoto wako ni kwamba kwanza kabisa wewe mwenyewe unawapa maarifa yaliyo sahihi, badala ya kutegemea wao kupata maarifa kutoka kwa mtu ambaye humjui na atawapa maarifa gani.
Sawa sawa.
Unawapa maarifa yaliyo sahihi na unawapa kwa wakati unaofaa na kwa njia ambayo inakuwa inafaa. Lakini pia yale maarifa sasa yatawapa ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi.
Sahihi.
Ndio.
Na pia unajenga urafiki na uhusiano ambao utakufanya wewe na mtoto wako mwe karibu kiasi kwamba akikutana na changamoto anaweza akakurudia na kuzungumza na wewe na hata kukuuliza maswali ukaendelea kumpa mwongozo.
Na mtoto wako rahisi kukwambia. Sawa sawa.
Na halafu pia unawekea mwongozo au msingi bora wa malezi na makuzi.
Wow.
Kwa hiyo hizo ndio faida. Sasa tunapokuja kwenye njia nzuri, kweli njia nzuri na ya kwanza ambayo kama ingetumika ndio ingefaa zaidi ni ya wazazi kuzungumza na watoto wao, kwa sababu wazazi ndio wanakaa na watoto muda mrefu zaidi.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa mfano kuanzia utotoni pale, mama kwa mfano unamwogesha mtoto, mtoto anapoanza kuzungumza au kuanza kujitambua, wakati mwingine anauliza kuhusu viungo vyake.
Ndio.
Unaweza ukatumia njia nzuri ya kumweleza hiki ni kiungo ambacho Mungu amekupa na kazi yake ni hiki, matumizi yake ni hiki, wakati wa kutumia unaokubalika ni wakati fulani.
Ndio.
Hiyo inamsaidia. Lakini watoto wengine huwa ni wadadisi, wanauliza kwa mfano, hivi watoto wanatoka wapi?
Sawa sawa.
He.
Nyie haki ya nani?
Yani katika hilo swali, yani kwa sasa hivi mimi naona kwa mfano sisi wazazi wetu walikuwa wanatuambia watoto wamenunuliwa hospitali ama ukienda kanisani.
Ananunuliwa.
Nakumbuka mimi hapa nilivyokuwa na miaka 5 nilikuwa nataka sana mtoto. Nikanunuliwa kuna wadoli fulani hivi wakubwa nyuma wana kindiki kidude fulani hivi ukimfanya hivi analia nga, nga, nga. Nikanunuliwa doli kubwa kweli kweli. Nikasema simtaki huyu, nataka yule anayefanya fanya macho hivi, yani anayefinya finya macho. Sasa ni maana yule namuona mbona kuna muda hata alii, umeona? Sasa sisi tumekuwa na akili ile kwamba watoto wananunuliwa kanisani ama hospitali.
Hospitali.
Lakini sasa hivi mimi mtoto wangu wa kwanza wakati nina ujauzito wa mdogo wake aliniambia, he, yani mama humu kuna mdogo wangu. Ambia sasa huyo tumboni, ananiambia humu kuna mdogo wangu.
Wapi huko? Tumboni.
Ambia sasa huyo akija huyo akija uniongezee wengine watatu.
Jamani.
Sasa huyo anapitia wapi mama ili aje kuwa kama mimi?
Aya, anapitia wapi sasa?
Kwa hiyo sasa unaona hiyo ni fursa ya
Naam. Ndio.
Ndio.
kumfundisha mtoto katika namna ambayo ni chanya, kumweleza katika njia ambayo ni chanya. Unamweleza kwamba mtoto anapatikana kwa njia hii na anapitia mahali hapa.
Sasa huyo kwangu wakati ananiuliza hivyo ana miaka 5.
Unamwambiaje mtoto anatoka sehemu fulani? Ewe jamani.
Sasa ndio maana tunahitaji na sisi wazazi kufundishwa, na tuna mifano mizuri ya mafundisho. Kwa mfano, kwa sababu ya masuala ya ukimwi kumetengenezwa mitaala ya kufundisha mpaka watoto wa chekechea kujikinga na ukimwi, lakini inaanzia na kuwafundisha kwanza kujitambua maumbile yao, jinsi walivyo na namna gani ambavyo wanaweza kuepuka maambukizi ya ukimwi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo watoto wanajua kwamba ukimwi unaambukizwa kwa njia gani, wanaambiwa njia zote ikiwemo njia ya kujamiiana.
Sawa sawa.
Sasa pia ni vizuri tujue namna ya kuzungumzia swala la kujamiiana katika njia ambayo ni chanya badala ya ile hasi, kwa sababu hata kama tukisema kwamba tusiseme, bado watoto watajua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ziko njia za kujua.
Ni kweli.
Kwa mfano nyewe wa mjini, labda mliokulia mjini mliambiwa watoto wananunuliwa dukani au wananunuliwa kanisani, lakini waliokulia vijijini mazingira ni tofauti,
Au hospitali.
Ni kweli.
kwa sababu kwa mfano wanaochunga mifugo wanaona wale wanyama wanavyopandana, alafu wanawasaidia wale wanyama wanapojifungua.
Ng'ombe, mbuzi,
Kwa hiyo wanajua kabisa watoto wanapatikana kwa njia ya
Ndio.
kujifungua, kujamiana.
kujamiana na hatimaye kujifungua.
Mama ataenda ajifungue.
Kwa hiyo tujenge lugha ambayo inaendana na umri husika
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kwa ajili ya kuwasiliana na watoto kuhusu masuala haya.
Hivi nitakuwa na uwezo kumwambia binti yangu au kijana wangu utumie kujamiana kwa njia ya salama?
Ni muhimu, ni muhimu kuzungumza naye kwa sababu
Yewe. Unamwambia kabisa mtoto wako, ikishindikana mwanangu tumia.
Hii sasa
Mungu nisaidie.
labda niende mbele kidogo.
Tu dakika 2 alafu.
Niende mbele kidogo. Kwa upande wa malezi ambayo ni elekezi, positive parenting, hizo ndio njia ambazo tunatakiwa kuzitumia kujifunza namna ya kuzungumza, ya kuwasiliana na watoto wetu, kuwafundisha kujitambua tangu wakiwa wadogo.
Okay.
Lakini pia tunao wataalamu katika jamii, tunao wataalamu ambao wamefundishwa, wameelimishwa.
Oh.
Kwa mfano wataalamu wa afya, ustawi wa jamii, baadhi ya walimu. Kwa mfano katika mitaala ya elimu inatakiwa iwe na mada hizo ili kuwafundisha watoto waweze kujitambua, waweze kujua.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu hao tunao katika jamii, lakini viongozi wa dini pia ni vizuri, kama we huwezi, ni vizuri kuwatumia wataalamu.
Kwa hiyo ni bora kumpeleka kwa kweli. Sawa sawa.
Lakini pia viongozi wa dini, mimi huwa nauliza viongozi wa dini kwamba hivi, kwa mfano kama tunajaribu kukwepa kwepa kuzungumzia haya, je, tunapowafundisha watoto kuhusu amri 10 halafu tunafika amri ya 6, tunawaambia kinachokatazwa ni kitu gani?
Mm. Uzinzi, usizini.
Tunapozungumzia uzinzi au uasherati, kinachokatazwa ni nini?
Usizini.
Na kama Mungu hakutaka wajue, basi asingeruhusu yaandikwe.
Okay. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na yameandikwa katika Biblia, yameandikwa katika Qur'ani. Kwa hiyo dini zote mambo hayo yapo.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anatarajia sisi tufundishe watoto wetu, tuwaelimishe, tuwaandae kulingana na marika yao kwa kutumia lugha ambayo ni sahihi na nyenzo ambazo ni sahihi.
Sawa sawa. Nzuri.
Lakini pia kuna wazazi wengine pamoja na ndugu wanaoaminika, nao pia unaweza ukawatumia kwa ajili ya
Sasa tumalizie na hiyo. Mm.
Kuwapa
Kuwaelekeza
kuwafundisha.
maarifa watoto,
Lakini
watoto.
sawa sawa.
hatimaye kuna vipindi kama hivi ambavyo vinapatikana kwenye vyombo vya habari, kuna makambi ya watoto, kuna makambi ya vijana na kadhalika.
Sawa sawa. Mm.
Hizo ni sehemu nzuri ambazo watoto wanaweza kupata maarifa, lakini pia kama jamii lazima tushiriki katika kutathmini hayo mafundisho, kuhakikisha kwamba yanatosheleza na ama la, na pia yanakidhi mahitaji na yanapelekwa katika njia ambayo inakubalika.
Mm. Sawa sawa. Ama la. Mm. James Mlali, tunakushukuru sana. Huyu ni mshauri wa masuala ya afya ya uzazi na malezi kwa ujumla wake.
Naam.
Karibu tena siku nyingine.
Asanteni sana dada Rita Chualo na dada Yusta Msowol.
Msowoya.
Nawashukuru sana. Mazungumzo yamekuwa mazuri na naona yamekuwa mafupi sana, lakini hata hivyo tumechokoza mada.
Ndio.
Ndio.
Naamini ya kwamba jamii itaendelea kujadili
Yeah.
Sawa sawa.
na mbinu zinazotumika au nyenzo zinazotumika zitaendelea kutumika. Kwa mfano, serikali ina mipango, mikakati pamoja na miongozo ambayo imeandaa, ipo inapatikana katika wizara husika, kwa mfano Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, wanaratibu na kusimamia na kuhakikisha ya kwamba inatekelezwa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini pia taasisi za kidini nazo haziko nyuma, wanaweza wakafanya hivyo.
Sawa sawa. Wanaweza wakafanya hivyo.
Lakini pia tunashukuru kwa mchango huu mzuri wa vyombo vya habari kuhakikisha ya kwamba elimu hii inaenda na Mamamia akiwepo.
Mama Mia ikiwemo.
Mungu awabariki sana.